Tuma ufalme wa Bwana usishuke ni kukuwa na mashaka. Kuko boga na kuko mashaka. Tuseme haleluya. Mashaka ni nini? Ni wakati mtu anatafuta kufanya kitu, moyo inamwambia hapana, nikifanya hivi havitawezekana, nikifanya hivi niliona fulani anavifanya bikamshinda, eske mimi njo ndaviweza? Kukuwa na mashaka. Sema mashaka. Ambia sasa rafiki yako pale, ondoa mashaka, Mungu akutimizie. Sema haleluya. Ondoa mashaka, Mungu akutimizie. Unapojaribu kutaka kufanya kitu, unaingiza mashaka. Sema hivi havitawezekana. Watu walikuwa na mashaka kusema kuna siku takwaka na amani, lakini mimi nikawaambia Mungu ameniambia kwamba hata sinyatire ingekuwa haitatuletea amani, lakini Bwana wa amani alisema tuondoe boga na mashaka ili atengeneze njia na afanye mlango wa kutokea. Tuseme amina. Kwa sababu hiyo tukiondoa oga, tukitosha pia mashaka. Mama, ukikuwa na mashaka, vitu vya munyumba vinaweza kuwa vinaharibika. Mwanamke wa mashaka mashaka mundoa haendelea. Mwanaume wa mashaka mashaka hapatake kazi. Unaona sema bana afishe memie siko sa vile siwezi. Hata wakutie kuvalve kama ulipostile, jua kama ule mweko kuvalve banaweza muacha, kwa sababu jina lako Mungu analijua na anakukamata na anakutengenezea njia na unaona muujiza wa Bwana. Tuseme amena. Haleluya. Mwenye iko na mashaka anashindwa kufikia vitu, lakini mtu akiwa hana mashaka, neema ya Mungu inamfikia haraka. Bwana sifiwe. Mashaka inatupelekea kutetemeka, mtetemeko wa moyo, na ile mtetemeko inatuma majaribu, vita, vituko na mambo kadha wa kadha vinatukamata. Lakini tukiwa tumeondoa mashaka, Bwana wa mbingu anashusha ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo linatuma ufalme wa Mungu ushindwe kufika kwetu ni negligence. Na negligence, madharau. Madharau tunasema ni negligence, ndio. Madharau ni nini? Ni negligence. Kudharau, eh? Kudharau. Unadharau mtu. Unakuwa unadharau kitu. Nasema hii haitoka kama kitu hii. Ile kazi ya karanga ile yenyewe mama anafanya byao vile. Unakuwa unadharau makaranga. Ule wa vile vya uchafu uchafu siwezi kusema. Mie mtu mweko sawa huyu. Sasa sio nakutana mama Deste aishavala sipere, kumbe ni ya mule mkalanga za uchafu. Sema haleluya. So sema amena. Bwana sifiwe. Siwezi uzisha samaki inanuka. Siwezi fanya bo fulani. Anakia nichumbia. Siwezi badada wale niko ngambo yao. Siwezi. Havaleke viatu, ni garson mkanisa. Analalaka mkanisa. Hakwake na viatu. Mie na ule hapana. Mtu anajiona niveau yake na mwingine inafanya nini? Inapishana. Ule Christophe najua anaweza fanya vile, mie kama mimi. Si mo. Nilisoma. Bwana tusaidie. Nilimbo quand même niko licence. Niko docteur. Acha madharau ili ufalme wa Mungu ushuke kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana kudharau kitu wala mtu. Haleluya. Ukiendelea kudharau, ufalme wa Mungu hauwezi kuja kwako. Maana ufalme wa Mungu ni mkusanyo wa kila kitu cha baraka na kitu cha kuinua na kitu cha neema ya kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ni kusema kwamba unapodharau, Mungu naye anapitia mwa ile madharau. Njoo mimi naambia kama watu hivi, kenye kinadharaulika, wewe mwenye alikudharauka Mungu atafanya ule mwenye alikukataa, njoo Mungu atumie ili baraka zako zionekane, kusudi njoo elewe kwamba nyuma ya madharau kuna neema ya Bwana, kwamba nyuma ya madharau kuna nguvu za Bwana, kwamba nyuma ya madharau kuna mabadiliko, kwamba nyuma ya madharau kuna kicheko. Sema